Watu wengi wamekuwa wakijiuliza ni namna gani Clouds Media ilianza. Sasa ukweli wote uko hapa. Ni mambo muhimu ambayo unataka kuyafahamu kuhusu Clouds au Clouds Media Group. Ilianzia wapi, nani alianzisha, nani alikuwa mshiriki, na mambo mengi muhimu ambayo unatakiwa uyafahamu yako hapa. Okay. Tuanzie hapa. Joseph Kusaga elimu yake kubwa na ujuzi upo kwenye masuala ya electronics na alikuwa vizuri sana upande huu, mpaka sasa yupo vizuri. Ndio maana kwa teknolojia Clouds inatikisa Afrika Mashariki katika nchi kama Uganda, Rwanda, Burundi pamoja na Kenya, Tanzania pia ndo makao makuu. Kutokana na kuwa Joseph Kusaga alipenda sana muziki na burudani mpaka ikapelekea kuwa DJ maarufu na mwandaaji wa matamasha ya burudani. Kipindi akiwa chuo alikuwa na hamasa kubwa ya kuanzisha kitu chochote kinachoendana na hobi yake. Hivyo alianzisha na kuendesha klabu ya usiku disco iliyojulikana kwa jina la Clouds Disco. Alipata wazo la kuanzisha kampuni ya vyombo vya habari wakati wa ziara yake nchini Marekani alipoishi New York City na Los Angeles, na kumpelekea kuvutiwa na hali ya muziki wa sehemu hiyo. Kumbuka kuwa mwanzoni kabisa kipindi ambacho Ruge Mutahaba aliporejea Tanzania kutoka chuo kikuu cha San Jose cha California huko Marekani ambako alihitimu masomo yake ya biashara pamoja na sanaa, Ruge alianza kutambulika kwenye jamii baada ya kuanza kufanya kazi na rafiki yake Joseph Kusaga ambaye alikuwa akiendesha klabu yake ya usiku almaarufu kama disco, iliyokuwa ikijulikana kwa jina la Clouds Disco. Sasa nikuunganishe hapa kuwa Joseph Kusaga alipokuwa Los Angeles Marekani aliungana na mbia mwenzake wa biashara wa muda mrefu Ruge Mutahaba na kuanzisha mpango wa kufungua kituo cha redio nchini Tanzania ambacho kilijulikana au kitajulikana kwa jina la Clouds FM. Clouds kirefu chake ni ambacho ni kifupi au ufupisho wa cool ambayo C lovable out, ni Outrageous Unique Dynamic Sound. Yani Clouds ilitokana na jina la Cool, Lovable, Outrageous, Unique Dynamic Sound. Ushirikiano wao ulipelekea kuunganishwa kwa Clouds Media Group mjini Arusha, ambapo ilianza na kituo kimoja cha redio chenye chumba kidogo cha studio. Kuanzia hapo Clouds ikaanza kuchukua nafasi na kukua kwa kiwango kikubwa na kuchanua na kuwa shirika linalojulikana linaloshughulikia vyombo vyote vya utangazaji kwenye nyanja za usimamizi wa matukio, masoko na digitali. Hivyo kwa muungano wao ikaanzishwa Clouds FM mwaka 1998 na kuwa miongoni mwa vyombo vya habari maarufu sana nchini Tanzania, ukiachana na IPP Media ya Reginald Mengi ambaye na yeye mpaka sasa hivi ni marehemu. RIP Reginald Mengi katika IPP Media. Na hivi ndio mambo muhimu ambayo unatakiwa kuyafahamu ni namna gani Clouds na neno Clouds ilitokea wapi na ilivyoanzishwa. Kwa kirefu cha neno Clouds ni Cool, Lovable, Outrageous, Unique, Dynamic Sound. Naam, tukutane kwenye video inayofuata ambapo utakuwa na itakuwa nzuri zaidi ya hii, pia itakuwa imebeba historia zaidi kuhusu Clouds Entertainment. Yes, keep in touch with us. Kumbuka kusubscribe ili uweze kupata video inayofuata baada ya hii, na hivi ndivyo tunavyofanya.
If it's your first time visiting our YouTube channel Focus Digital, consider subscribing so that you won't miss other life-changing videos like this. We love you. Let's proceed.